Mwenyekiti wa soko hili Alexander Wafula amesema mikakati ipo kuhakikisha usafi unaimarishwa, japo changamoto iliyopo ni wafanyabiashara kuzingatia hatua ya mita 1.
Serikali isupply masks, itupee masks, wamama wakuwe na masks kwa soko, wazee wafae masks, wafae vitu ambavyo tumefaa hivi inaitwa mask, watuletee kwa wingi, tukawe hata iende mpaka huko mlimani.
Wafanyabiashara hao hata hivyo wamelalamikia kudorora kwa biashara zao, wakisema mbali na kufahamu kuwepo kwa virusi vya korona, lazima wajitokeze sokoni ili angalau wapate chakula.
Sasa hii niko na watoto kwa nyumba, hakuna cha kufanya, tuko rental, hakuna vile tunalipa rental kwa sababu kazi yetu imerudi chini sana.
Huku wakitoa wito kwa serikali kuwaruhusu wanunuzi kutoka miji mikuu kama vile Nairobi na Mombasa, ikizingatiwa kuwa wao hutegemea pakubwa biashara kutoka maeneo hayo.
Tuombe serikali, wateja wetu ambao wako Nairobi wasikufe njaa, watupee tu kari peke yake na tunawapangia misiko inaenda na wanatutumia pesa kwa M-Pesa.
Kwingineko, mbunge wa Sirisia John Waluke amewaomba Wakenya kutilia mkazo taratibu iliyowekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika taifa hili.
Tunataka Sirisia ikue mbele kwa kila kitu. Hii ni ya kipekee, huwezi tumia mkono kwa kuchota sabuni ama kwa kuchota maji. Once maji imewekwa kwa hii mtungi, unakanyaga gears hizi mbili, inaweka sabuni, inaweka maji kwa mkono yako na unaosha na kwenda.
Waluke alikuwa akizungumza haya baada ya kupeana msaada wa vyombo vya kisasa ikiwemo mitungi ya maji na sabuni kwa wakazi wa eneo hilo, ambapo alitumia nafasi hiyo kuviomba vitengo vya usalama kuwatia mbaroni watu wanaoendeleza tabia ya kubugia pombe haramu hata baada ya masaa ya kutoka nje.
Bwana DC, mambo ya ulevi, watu pato wanakunywa, serikali imekataza. Kwanza hapa chini hapa kwangu hapa kuna watu wanakunywa tu 24. Hata leo nilikuwa naenda mbio saa 11 nakuta asubuhi wako pale wamekaa kwa njia wanakunywa pombe, na mimi nashangaa, na ni karibu kwa mheshimiwa tu.
Huku serikali ikizidi kutilia mkazo kwamba Wakenya wafuate maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya, huku mashinani mambo ni mbadala. John Makuba, K24, saa 1.